Ndugu wananchi, mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 2020, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Mufti wa Zanzibar ilizuia darsa za watu wazima na masomo ya vyuo vya Qurani pamoja na mambo mengine. Kufuatia tamko la kuruhusiwa shughuli za kijamii kama vile harusi na mambo mengine alilolitoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 6 2020, kupitia hotuba yake ya kuvunja Baraza la Wawakilishi, watu wengi walifahamu kuwa kila jambo lililokatazwa kufuatia maradhi ya korona tayari limeruhusiwa. Kwa maana ya kwamba watu wengi walielewa na walifahamu katika tamko lile kwamba kila jambo sasa tayari limeruhusiwa, na hiyo ikapelekea hata walimu wa madrasa nao wakafahamu kwamba madrasa nazo zimefunguliwa na darsa za misikitini na wao wakafahamu kwamba tayari zimefunguliwa. Lakini sivyo hivyo, kwani serikali imeleta mwongozo kwamba kuanzia tarehe 26, kuanzia tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020 zimeruhusiwa skuli tu, madrasa na darsa za misikitini na nje zimeagizwa ziendelee kusubiri mpaka pale ambapo serikali itakapotoa maelekezo mengine. Narudia tena, serikali imeleta mwongozo kuanzia tarehe 29 mwezi wa 6 2020 zimeruhusiwa skuli tu na baadhi ya mambo mengine ambayo yameruhusiwa kama usafiri wa boti, nadhani mlisikia katika taarifa, na shughuli za harusi. Kwa upande wa kidini, shughuli za harusi ndo ambazo zimeruhusiwa. Lakini tamko lile wengi walifahamu kwamba kila kitu sasa kimeruhusiwa. Hapana, sivyo hivyo. Isipokuwa madrasa za wanafunzi hawa wa chuoni pamoja na darsa za watu wazima misikitini na nje yake zimeagizwa ziendelee kusubiri